Shuhudia namna ambavyo Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady akiwa anampokea baba mzazi kabisa wa mwimbaji maarufu zaidi duniani wa kike. Ninamzungumzia Beyonce, moja kati ya wasichana kutokea nchini Marekani.
Hasbiri,
Kama ungalitamani kuifuatilia habari hii kwa undani na urahisi zaidi, na kurahisishia tu, wewe bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengele hicho ambacho kinajitokeza ukisha subscribe tu. HB HAS_BILLION. Oh yeah, nitahakikisha nakupa kila update punde tu zitakapokuwa zimejitokeza.
Hasbiri,
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ndo siku yenyewe, siku ambayo Zarina Hassani hatokuja kuisahau kwenye ulimwengu wa maisha ambayo amekuwa akipitia. Achilia mbali utajiri, umaarufu pamoja na uwezo binafsi kiakili zaidi ambao amekuwa akiwa nao, lakini leo itakuwa ni siku ambayo haki ya Mungu tena hatoweza kuisahau kwenye maisha yake yote.
Hasbiri,
Zarina Hassani ameweza kujipatia fursa kubwa zaidi kwenye maisha yake, fursa ambayo amefanikiwa leo ama atafanikiwa kuweza kukutana na baba wa Beyonce ambaye anaenda kwa jina moja maarufu zaidi kama Matthew Knowles. Anazungumzia Mathewknowles, yaani Matthew Matayo Knowles, Knowles hivyo hivyo bana.
Hasbiri,
Halafu bwana, ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimeandaliwa ambavyo Zari the Boss Lady atapata fursa ya kuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wanaviongelea, yaani watakuwa wanashiriki ni katika utoaji wa tuzo kubwa zaidi barani Afrika kama sehemu ya tuzo ambazo zinaenda kwa viongozi. Kwa mfano, hizi tuzo zina jina moja tu maarufu zaidi ambalo linaenda kama African Leaders for Change. African Leaders for Change ambazo zitatakiwa zitolewe siku ya leo, nazungumzia siku ya leo ya Ijumatano, katika moja kati ya eneo kubwa zaidi jijini kule Pretoria nchini SA, nazungumzia Southern Africa, I mean Afrika ya Kusini kwako wewe muha mwenzangu.
Hasbiri,
Na kisha majira fulani hivi ifikapo majira ya saa 12 za jioni, hafla hii itaanza kufanya kazi kubwa zaidi.
Hasbiri,
Na kikubwa zaidi kutokana na ukubwa na heshima ya hii hafla ni kwamba Zari na wenzake wote wameweza kuorganize ya kuwa zitolewe katika moja ya kumbi kubwa zaidi. Kama mnavyofahamu, hata hapo kwetu Tanzania, iwapo kama atatokea msanii mkubwa ama tajiri mkubwa ama tukio lolote lile la kitaifa ama la mtu binafsi ambalo ni kubwa sana, basi watu huwa wanajitolea kwenda kufanya katika maeneo ambayo ni ya kitanashati zaidi, maeneo ambayo ni makubwa, oh, by the way, maeneo ambayo yana hadhi kubwa sana.
Hasbiri,
Kwa mfano, katika ukumbi ambao huu utafanyikia katika swala la kuweza kuzitoa hizo tuzo za viongozi wenye heshima zao na walioleta mabadiliko, utaweza kufanyika katika ukumbi unaoenda kwa jina la Times Square ambao unapatikana jijini Pretoria ama Pretoria huko SA.
Hasbiri,
Nazungumzia South Africa ama Afrika ya Kusini kwa jina ama kwa lugha ya Wajaruo ambao mnapatikana hapa kwetu Kenya, au sio? Mimi sio Mkenya bana, I mean hapo kwenu Kenya. Kikubwa zaidi ni kwamba we endelea kutune in ndani ya HBTV kirahisi zaidi. Hakikisha unaungana na mimi kila inapoitwa lao, punde tu unapopata wasaa wa kuweza kutembelea mitandao ya kijamii.
Hasbiri,
Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno hilo ambalo limeandikwa kwa wino mwekundu. Kikengele kitajitokeza ukifanya hivyo, kibonyeze kwa nguvu, ikiwezekana upasue na simu. I'm joking man. Hakikisha kuwa unaungana na HB HAS_BILLION 24/7 ili uweze kujipatia update nyingine nyingi zaidi kila inapoitwa leo. Of course, I'm out.
Hasbiri.
Like that way.
Shuhudia namna ambavyo Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady akiwa anampokea baba mzazi kabisa wa mwimbaji maarufu zaidi duniani wa kike. Ninamzungumzia Beyonce, moja kati ya wasichana kutokea nchini Marekani.
Has Billion.
Kama ungalitamani kuifuatilia habari hii kwa undani na urahisi zaidi, na kurahisishia tu, wewe bonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama kikengele hicho ambacho kinajitokeza ukisha subscribe tu. HB HAS BILLION. Oh yeah, nitahakikisha nakupa kila update punde tu zitakapokuwa zimejitokeza.
Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.